Huenda sasa ikawa rahisi kwako kujipima virusi vya HIV kutumia mashine ya kisasa ambayo huna haja ya kutumia damu kujua hali yako na pia yenye usiri. Shirika la kudhibiti kusambaa kwa virusi vya HIV NASCOP limezindua mashine hiyo ambayo imemwezesha mtu kujipima virusi hivyo na kutoa matokeo chini ya saa moja.
Katika kliniki ya kampuni ya Farmers Choice hapa Nairobi,
99.9%.
mabalozi wa ugonjwa wa ukimwi wanaendeleza mafunzo hapa kuhusiana na kupima na kuwashawishi wengine kutaka kujua hali zao za HIV.
Okay, you can do it in private.
Mafunzo haya ni kuhusiana na mashini hii inayotoa vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi kutumia mate mdomoni. Mashine ya OraQuick hutumia nyute kumwezesha mtu kujua hali yake ya afya.
You go at the topmost part. Once you log into the website, you will be greeted by a bunch of instructions on how to use the kit. There'll be a tab on your left-hand side. You click the second tab. You go there, you answer a questions. And at the bottom, you input your phone number so that you can be able to receive a code that you'll be able to key into the machine so that you can be able to dispense a kit.
Kwa muda wa sekunde tu, mtumiaji anaweza kupata kifaa hiki cha kujipima na kutumia wakati wowote akiwa mahali anapojihisi huru. Bernard Oyugi na mwenzake Joyce Wanjiru wameamua kuchukua vifaa hivi hii leo.
Niliitumia na ikanipatia the results. I was very happy that nimejua results zangu within my comfort.
Bernard anajipima akifuata maelezo kwenye karatasi ya kifaa hiki. Kama ilivyo kwamba mistari miwili humaanisha mtu ana virusi na mstari mmoja kwenye alama hii ya cha, mtumiaji hana virusi hivyo. Na baada ya dakika 20 hivi, Bernard amejua hali yake.
To dispense a kit only takes less than 2 minutes, and to have a final result, it takes less than 40 minutes.
In the past, Farmers Choice has organized for VCT camps. We have many people coming in, but you find the percentage of the people who will visit that VCT are more ladies than men.
Looking at men in terms of identification, the figure is at 79% compared to 86% in women. So that shows that men do not really seek HIV testing services.
Takribani Wakenya milioni 1.5 wanaishi na virusi vya ukimwi. Visa vipya 41,416 vya virusi vya HIV hunakiliwa kila mwaka. Watu 20,997 hufariki kila mwaka kwa makali ya virusi hivi vya ukimwi. Maambukizi haya yakirekodiwa kuambukizwa kupitia kutojikinga na maambukizi ya mama kwa mtoto. Kwa sasa NASCOP bado iko katika awamu ya kwanza ya kufanya utafiti wao wa jinsi mashini hii ya OraQuick itaweza kujumuisha wanaume katika kujua hali yao ya HIV. Ila tangu kidubwasha hiki kuwekwa hapa juma moja lililopita, takribani vifaa 400 vya kujipima vimetumika.
But we also need to give them information and tell them that performing that test is not final. They need also, if they come across a positive result, they need to go to the health facility and have them tested using the country's algorithm.
Kazugunga, Runinga ya Citizen.